KASI Media. Wow.
Fresh kabisa, kwema kama kawaida.
Kama kawa. Leo ni day 2 tuko BASATA hapa. What happened? Kuna kitu gani ambacho kinaendelea?
Leo kupo na kikao ambacho kama mlivyokuja mlivyoona, kuna kikao ambacho kilikuwa kinaendelea, lakini tujafikia sehemu mbaya na kila kitu kipo chini ya BASATA. Kuna utaratibu bado unaendelea kufuatwa.
Okay, sawa.
Kuna utaratibu ambao unaendelea kufuatwa, kwa hiyo kidogo tuwe wavumilivu.
Okay, sawa.
Naam.
Katika hizi siku mbili zote ambazo mmefika BASATA, wiki iliyopita mimi na wiki hii, tunaona nyinyi tu, management ya Konde Gang hatuioni. Kuna kitu gani ambacho kinakwamisha labda wasifike, na kwa mujibu kwamba walipewa taarifa waweze kufika leo tarehe 18?
Leo ameweza kufika.
Wamefika.
Amefika, tumezungumza vizuri kabisa na bado kila kitu kinafuatwa kwa sababu swala lipo BASATA, kwa kila kitu kinaendelea kufuatwa.
Okay.
Watu tegemea watu tungemuona Harmonize. Kafika nani, labda ni manager au Harmonize mwenyewe?
Kuna mwakilishi ambaye ameweza kufika.
Okay. Sawa. Labda hili swala limekuwa la kimya kimya hivi. Kitu gani ambacho pengine kinakwamisha mpaka mlolongo unakuwa ni mrefu na nani kuhusu taratibu?
Nafikiri sio swala kimya kimya. Ingekuwa kimya kimya, naamini leo waandishi wa habari wasingeweza kufika hapa. Sawa, eh? Kwa sababu hatuwezi kusema eti swala la kimya kimya. Waandishi wamefika kwa sababu wamekuwa na taarifa, waliona last week ilivyokuwa, kwa hiyo sio la kimya kimya.
Okay. Sawa. Pengine utaratibu ulikuwa uko vipi wa mkataba? Maana kuna story ambayo sisi tunazisikia mitandaoni kwamba ingetokea kama management imevunja mkataba, basi kuna kiasi cha pesa ambacho Killy na Cheed angetakiwa kukipata. Tunasikia taarifa hizo katika mitandao bana, ni milioni 10 hivi na hivi. Story ambayo imevuja toka wiki iliyopita baada ya nyinyi kuja BASATA. Hii story ambayo tunasikia katika mitandao ya kijamii kwamba laiti kama management ya Konde Gang imevunja mkataba, basi kila msanii anatakiwa apate milioni 10. Ni story ambayo tunaisikia katika mitandao. Ina ukweli ndani yake?
Ndio maana nikakwambia mara kwanza kwamba kuna taratibu ambazo zinafuatwa, na kwa kuwa tumeshafika BASATA tumeweza kuzungumza, bado swala lipo kwenye process. Mwisho wa siku ikifika tutazungumza tu, wala haina shida.
Sawa. Mi nakumbuka niliwahi kufanya interview na meneja ambaye alikuwa anamsimamia Cheed kwenye kipindi ambacho yuko Konde Gang. Na nilimuuliza kuhusiana na kuwapa taarifa wasanii kuhusu kutolewa ndani ya lebo. Alisema wasanii wana taarifa. Upande wako umesema hakukuwa na taarifa yoyote ile ambayo ilitolewa.
Sijasema hakukuwa na taarifa yoyote. Sawa? Ndio maana angekuwa hamna issue inayoendelea, ina maana leo BASATA leo tusingeweza kufika na wala wao wasingeweza kuwepo BASATA. Kwa hiyo mimi nafikiri sio kwamba taarifa hakuna. Sawa? Ndio maana tumeweza kufika BASATA, tumeweza kuzungumza mpaka dakika hii nikasema swala lipo kwenye nini? Utaratibu.
Okay.
Okay, sawa.
Sawa?
Meneja, hebu tuambie chanzo cha kuvunja mkataba na Konde Gang kati ya Killy na Cheed. Labda chanzo ni nini hasa?
Labda nikujibu kwa kifupi sana. Sasa hivi sio muda kuzungumza kwamba kwa nini wamevunja mkataba au kwa nini kitu gani ambacho kimeendelea. Sasa hivi haturuhusiwi kuzungumza chochote kwa sababu swala hili lishafika BASATA. Kwa sababu wewe unafahamu swala likiwa kwenye sheria, lazima sheria kwanza ifanye mambo yake imalizike, ndio watu waweze kuzungumza ilikuwaje, ilikuwa vipi. Kwa sababu tupo kwenye utaratibu na tupo kwa baba zetu kabisa, wazazi wetu, walezi wetu BASATA, ndio maana tumeweza kufika. Kila kitu kitafanyika kwa wakati na kitafika, wala haina shida.
Okay, sawa.
Kuna amani lakini? Kuna amani?
Amani ipo kubwa sana. Ingekuwa hakuna amani leo nisingeweza kuzungumza hivi.
Labda meneja, kuna vitu ambavyo nataka tuviweke sawa hapa, na tumeona kwamba wasanii kama wakitoka au wakivunja zile mikataba yao na kuja BASATA, manake ina maana ule upande walipokuwepo hapakuwa na maelewano zaidi, na tunajua mkataba ni baina ya maelewano kati ya pande mbili. Hadi mnafika BASATA huenda hamkuwa na kuna tatizo ambalo lipo ndani ya Konde Gang ambalo labda watu hata walifahamu.
Ndio maana nikazungumza nikasemaje, kwa sasa hivi hatuwezi kuzungumza kitu chochote kwa sababu swala limefika BASATA, tuache BASATA kama taasisi ifanye kazi yake.
Tuweze kuweka wazi.
Okay. Sawa. Miongoni mwa sababu ambayo tulisikia kutoka kwa mtangazaji maarufu ni kwamba management ya Konde Gang ilishindwa yeah, kuna mtangazaji.
Mtangazaji. Mtangazaji gani?
Sawa, sorry. Tunaweza kumlinda kidogo kwamba Konde Gang haikupata utaratibu ama yale nili ambayo walikuwa wameandika katika mkataba bwana, pengine ni video ngapi kuhusu promotion.
Ngoja nikukatishe kitu kimoja. Hayo mambo achana nayo kwanza sasa hivi. Kila kitu kipo kwenye process kwa sababu tumekuja BASATA, acha kwanza swala lifikie hatua mwisho tutaweza kuzungumza.
Okay.
Hayo mambo mengine kwanza hebu achana nayo kwanza.
Okay.
Yes.
Sawa. Lakini wanasema miongoni mwa sababu ni kuto kutimiza mahitaji kwamba promotion ilikuwa ndogo na nini, wasanii ilikuwa inawakata.
Narudi tena kuzungumza, nasema hayo mambo kwanza kwa sasa hivi sio vizuri kuyazungumza.
Subiri BASATA taasisi ifanye kazi yao. Afu ukimaliza tutaongea mwisho wa siku.
Lakini inabidi kuongea kidogo sababu kumekuwa kuna maneno mengi na rumors nyingi ambazo
Hapana. Ngoja BASATA kwanza, ngoja mambo yaishe kwanza BASATA.
zinakuwa.
Ngoja BASATA mambo yaishe.
Labda meneja, jinsi unavyoona mwendelezo wa hii toka imekuja ile juma iliyoisha na sasa hivi tumeingia juma la pili, una mategemeo yako, unaona kwamba kuna kitu chochote ambacho mtapata ambacho unaenda kuweka kila kitu kikawa sawa?
Mimi niweze kusema hivi kwa sababu BASATA ni walezi, BASATA ni baba yetu, BASATA ni watu wenye mamlaka, BASATA ndo kila kitu kwa wasanii. Kwa hiyo hakuna kitu kitachoharibika. Naamini hivyo.
Okay.
Yes.
Sawa. Pengine labda sawa, mko BASATA kila kitu kinafuatwa, haki na vile na vile. Vipi kuhusu labda zile kazi ambazo mlikuwa mnafanya kule zitaendelea kwa chini?
Hiyo tutazungumza. Hiyo hamna shida kwa sababu swali lipo BASATA wala haina tabu.
Meneja, swali la mwisho. Meneja,
Ngoja tumalizane tu na BASATA, mambo mengine yataendelea.
Meneja, mwakilishi aliyokuja ni nani haswa?
Sema meneja, mmekuwa kama mna hide
Ni
Ndio maana
vitu
mwanasheria au nani?
nikakwambiaje hivyo vitu sasa hivi haitakiwi kuzungumzwa. Ndio maana nimekuja hapa nikazungumza kwa sasa hivi kila kitu kiko chini ya BASATA. Tuachie BASATA afanye kazi.
labda meneja, swali la mwisho,
Mwanasheria
Si umeelewa?
out of BASATA. Labda toka imetokea hii taarifa kwamba mmeterminate ule mkataba, kuna approachment yote ambayo mmeshaanza kuipata?
Hilo siwezi kujibu.
sababu kuna story.
Siwezi kujibu.
Okay, sawa meneja, tumalize la mwisho. La mwisho hii hapa. Sawa, Konde Gang tunafahamu inawakilisha kwamba pengine tunafahamu kwa sura. Unaposema kwamba kuna mwakilishi lazima watu wamfahamu ni nani hasa.
ni nani? Ni mwanasheria, ni nani alikuja?
Wengine wanaweza kudhani kwamba mmehide labda tu hawajatokea.
Yeah.
Hamna, ndio maana nakwambia sasa hivi swala lishafika BASATA wala haina shida.
Mwakilishi wao sana kama kuna ubaya, mwakilishi wao.
Leo si nimezungumza nikwambia hamna tatizo naendelea. Si nimesema hivyo? Kwa hiyo tutafika mwafaka wa mwisho.
Issue ni kwamba unajua nini manager? Issue ni kwamba tumewaona nyinyi tu, hatujaona upande huo.
Mimi si nimezungumza hivyo mara kwanza si nilizungumza na leo tena nazungumza nasema
Mwakilishi na kuna watu ambao tunawafahamu.
Na umesema kuna mwakilishi wao katubu ambaye hatujamuona, ndio maana tunataka tujue ni nani.
hivyo. Wala usijali. Basi ndio maana nikakwambiaje kashaondoka. Yes, kashaondoka.
Shondoka. Ni mwanasheria alikuwa wa Harmonize.
Sijafahamu ni nani.
Kuna vitu vingi vipo, umeona, ikiwepo hiyo barua, lakini kulikuwa na mambo mengine ambayo hawa wasanii walikuwa wanayahitaji. Umeona hapa, baada ya upande wa pili kuvunja mkataba. Sasa lazima turudi kwenye mkataba ulikuwa unasemaje? Je, upande A ukivunja mkataba na upande B, A anatakiwa afanye nini kwa B? Vile vile na B akivunja mkataba nini anatakiwa afanye kwa A? Kwa hiyo ni kwamba hayo ndio mambo ambayo tulikufanyaje, tulikuwa tunakaa tujadiliane, tujue namna gani sasa yanaweza. Kwa hiyo ni kwamba hawa wasanii walileta konseni zao kwamba ni vitu gani ambavyo wanahitaji wafanyiwe na upande wa pili ambao ulivunja mkataba. Kwa hiyo sasa baada ya kueleza hizo konseni ambazo mahitaji ambao wao wanayahitaji, sasa imebidi huu upande mwingine na wao urudi ukae uweze kujadiliana na waje na majibu sasa wamefikia wapi kutokana na haya ambayo yametolewa na hao wasanii. Kwa hiyo hivyo ndio vitu vya msingi. Ndio maana nimesema kwamba kwa leo baada ya kuvizungumza hivi na upande wa pili baada ya kuvipata wakaomba sasa waende wakae waone namna gani sasa wanaweza wakajadiliana, then watakuja na majibu. Kwa hiyo na upande wa pili utakuja pale ili tuone sasa wamefikia wapi mwafaka. Kama tutalimaliza siku hiyo atakayokuja, basi itakuwa ishara, na nafikiri baada hapo ndipo sasa katibu mtendaji wa baraza atakapotoa tamko rasmi kwa waandishi wa habari.
Na mmewapa muda gani?
Ni kama baada ya siku mbili hivi, baada hapo watarudi. Nafikiri siku ya Ijumaa watakuwepo hapa, tutaendelea na taratibu zingine.